Musalia Mudavadi ameeleza ghadhabu yake kuhusu hali ya ufisadi nchini, akifichua kuwa asilimia 84.3 ya hongo hulipwa kabla ya huduma kutolewa, huku wananchi wengi sasa wakipoteza imani na mfumo wa kuripoti. Mudavadi amesema ripoti ya ufisadi ya mwaka 2025 inaonyesha kuwa asilimia 98.6 ya waliotoa hongo hawaripoti. Aidha, amebainisha kuwa wazee hulazimika kutoa hongo ili kupata huduma, huku vijana wakitumia hongo kuharakisha huduma hivyo. Hata hivyo, alionya kuwa tabia ya kutoa hongo kwa ajira na vyeo inadhoofisha uadilifu na kuzidi kutikisa imani ya umma.
Corruption thrives where anonymity prevails. It hides behind shell companies, as you have rightly said, opaque ownership structures, and weak regulatory oversight. So when we speak about unmasking beneficial ownership, we are really speaking about exposing hidden networks of illicit wealth, restoring integrity to our financial systems, and reclaiming resources that rightfully belong to our people. Public servants must discharge their mandate with discipline and courage. The private sector must reject bribery as a cost of doing business. Civil society must keep watch. The media must continue asking difficult questions. Citizens must refuse to normalize theft disguised as facilitation, because each of us either strengthens the culture of integrity or feeds the culture of impunity. There's no neutral ground.